Mtazamaji wa Global TV, kama kawaida niko hapa Sabasaba na Global TV ni sehemu pekee na sahihi kwa wewe mtazamaji kukuwezesha kukutangazia biashara yako kwa viwango bora kabisa na madhubuti. Naitwa Catherine Kahabi na unaweza ukanicheki kwenye nambari 0687007007 ili niweze kukutangazia biashara yako. Tuko hapa ukiongelea miongoni mwa benki bora Tanzania ambazo zinabadilisha maisha yako wewe from zero to hero. Equity Bank huwezi ukaiacha kwenye top 2, nikimaanisha yenyewe ni namba 1. Tuko hapa kwenye ofisi zao za Sabasaba na mtazamaji, kama unavyoona, hebu fuatana nami. Hawa ni baadhi ama wawakilishi wa vikundi tofauti tofauti hapa nchini, wametokea sehemu tofauti tofauti ambao wamenyanyuliwa na Equity Bank na ni wamama wajasiriamali, mtazamaji, kama unavyoona, ambao wana ndoto nyingi na ndoto kubwa za kuweza kubadilisha maisha. Lakini Equity Bank, moja ya tofauti zao kubwa na benki nyingine, hawezi wakakupa mkopo mtazamaji pasipo kukupa elimu jinsi gani ya kuweza kutumia fedha hizo. Unaitwa nani?
Naitwa Mulashani Bikombo.
Wewe ni nani Equity?
Mimi ni mfanyakazi wa Equity Bank ambaye nahusika na masuala ya kutoa mafunzo ya elimu ya fedha kwa wateja wetu na kwa watu mbalimbali wa Tanzania ambao ni wafanyabiashara lakini wana malengo ya kutaka kukuza biashara zao kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naona hapa kuna darasa linaendelea.
Ndio. Hili ni darasa la kikundi kinaitwa Pamoja Group ambao ni raia wanaotokea maeneo ya Mbagala. Kwa leo wamekuja hapa kwa ajili ya kupata darasa la elimu ya fedha. Na mada zetu kubwa zilikuwa ni mada nne. Mada ya kwanza ilikuwa ni swala la akiba. Namna gani mfanyabiashara au mjasiriamali huyu ana uwezo wa kutunza akiba na ili aweze kufikia malengo yake. Jambo la pili tumejifunza kuhusu bajeti. Ni namna gani anatakiwa aandae bajeti zake kwenye shughuli zake za kibiashara, umuhimu wa bajeti na manufaa ya bajeti kwake yeye kama mfanyabiashara, na namna gani ya kuweza kutenganisha bajeti za nyumbani na bajeti za kwenye shughuli zake za ujasiriamali. Lakini mada ya tatu tumejifunza kuhusu namna bora ya kumudu madeni. Hii mada inahusiana zaidi na masuala ya mikopo. Watu wengi wamekuwa wanakopa, wanashindwa kulipa, wanashindwa kurejesha kutokana na changamoto mbalimbali. Sasa mada hii imejikita zaidi kumwezesha mjasiriamali huyu kupata uelewa ni namna gani ana uwezo wa kumudu madeni, kwa namna gani ya kumudu madeni, lakini pia umuhimu wa kuchukua mikopo ambayo ni mikopo mizuri na namna gani ya kuepukana na mikopo mibaya. Lakini mada ya mwisho ni huduma za kibenki. Hapa tumeelezea huduma zetu za kibenki kwa ujumla, na anaweza mteja huyu au mfanyabiashara huyu anaweza kunufaika vipi na shughuli anazozifanya akiwa anafanya banking na Equity Bank.
Okay, mtazamaji wa Global TV, tusiandikie mate bwana, wakati wino upo. Wamama wenyewe ndo hawa kama ambavyo unawaona, wamama jasiri, tena wanaonekana wameshiba, hawana njaa. Shikamoo mami.
Maraba, mzima kabisa.
Mzima? Mambo basi, au vijana upokee ya kivijana?
Mambo poa kabisa.
Mambo poa. Equity Bank?
Mambo safi.
Mambo safi. Okay, tuambie wewe ni nani na unatokea kikundi gani?
Mimi naitwa Jeni Nguno Sabasaba, natokea Mbagala Kimbangulile na kikundi kinaitwa Mbawe Group.
Okay, faida zipi ambazo umezipata ambazo unaweza ukatamka basi pale wanawake wenzako wakikutazama ama wamama wenzako waweze at least nao kutamani kuja Equity Bank, maisha yao yabadilike kama wewe?
Kwa kweli nimefurahishwa sana na huduma zao. Kwanza wametupa ofa ya kuja Sabasaba, wametugharamikia usafiri wa kwenda na kurudi, na pia wametupa mafunzo bure, na bado wanatufundisha na jinsi ya kupata mkopo na kufungua akaunti bure bila, na mkopo tutapewa baada ya kufungua akaunti ndani ya miezi 3, unaweza kupata mkopo wako bila stress yoyote.
Na bado wanawapa na mkopo. Na mkopo mnapewa. Ilikuwaje? Kwa nini usiende sehemu nyingine? Kwa nini ukaja Equity Bank? Kitu gani kilikupata na ambapo ukakipeleka Equity Bank mpaka mkafikia maridhiano na wenzako mpaka Equity Bank wakawapokea na kuweza kuwapa huduma hizi? Kitu gani hicho?
Equity Bank wenyewe walitufuatilia kama benki, walifuatilia Mbagala kutafuta vikundi vilivyoko Mbagala, wakaja kutupa elimu. Na sisi kwa kweli tumeelimika, tumefurahi, tumejifunza, tumejua maana ya kuweka pesa. Hata ukiwa na shilingi 2000 unaweza ukaipeleka Equity Bank badala ya kuipeleka kwa mama wa vijumbe mitaani. Hiyo hela yako 2000 unaweza kuwa unaiweka kila siku ukaipeleka Equity Bank, baada ya miezi kadhaa ukapata kitu kikubwa cha kufanya.
Kama umeona vikundi hivi, baadhi ya vikundi vya wamama hawa na wako strong, nyuma yao kuna mtu mmoja ambaye naye ni miongoni mwa waliosababisha ikatokea hiyo mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia Kaumu.
Wewe ni
Ni afisa maendeleo jamii.
afisa maendeleo. Kitu gani ambacho kilikusukuma ukaweza kuunda kitu kama hiki? Kwanza ulianzaje anzaje?
Kwanza nilianza kutembelea baadhi ya vikundi kwenye kata ya Kibonde Maji ili kujua changamoto. Nikagundua kwamba kuna migogoro mingi ambayo inatokana na hawa na vikundi kuweka pesa kwenye masanduku na kadhalika. Nikaona kuna kila sababu badala ya kushughulikia migogoro kila siku nitafute mwarobaini wa hilo tatizo. Kuna siku sa mikopo wa Equity Bank niliona kuna kongamano fulani anaongea, amealikwa pale, nikachukua namba yake ya simu. Baada ya hapo nikajaribu kuongea naye na kumshawishi, kumuomba atembelee vikundi vyangu. Kwa hiyo tukaanza kutembelea kikundi kimoja nyumbani huko, tulivyokitembelea akawapa elimu, wakaonekana wamefurahishwa na ile huduma, wakafungua akaunti. Baada ya hapo migogoro ikaanza kupungua. Ndio maana nikaamua sasa kuorganize na afisa wa Equity ili basi vikundi vyangu vyote vilivyopo ndani ya kata Kibonde Maji niweze kuvileta au kupata hii nafasi ya kuweza kupata elimu ya mafunzo ya ujasiriamali na elimu ya fedha kabla sasa hawajaendelea na hivyo vikundi, ili kuweza kupunguza migogoro ambayo inaweza ikajitokeza. Afisa hakusita wa Equity Bank, namshukuru sana, alinipa kipaumbele. Mpaka sasa vikundi takribani 15 vimeshafika hapa na kupata elimu na kufungua akaunti. Kwa hiyo nina imani mpaka sasa hata huko mitaani migogoro itapungua. Kwa hiyo kazi yangu itakuwa nyepesi. Kwa hiyo pia nina waalika na maafisa maendeleo wengine wa kata zingine waongee na maafisa wa benki, Equity Bank, ili waweze kuvifikia vikundi vyao na kuvipatia elimu mbalimbali inayohusiana na mambo ya fedha na jinsi ya kutunza fedha, lakini nidhamu ya fedha kwa ujumla.
Unawashauri vipi wengine kwenye mitaa mingine, kwenye wilaya nyingine, kwenye mikoa mingine kwamba nao wafanyeje basi ili waweze kujitolea kama wewe kuhakikisha wanaweza kuwasaidia wamama, vikundi na kuondoa hizo tofauti?
Mimi nawashauri kwa kweli waige hili. Waige kwa sababu hili ni moja, baada ya kufanya utafiti niligundua ni moja ya sababu kubwa inayopelekea wakina mama kugombana huko kwenye vikundi ni kuweka pesa kwa mtu au kwenye sanduku au kutokuwa na elimu ya mkopo. Matokeo yake wanakopeshana, wanamkopesha mtu anachukua pesa, hajapanga malengo kwamba anaenda kutumia nini, badala yake anaenda kununua kanga au dela. Unakuta baada ya siku mbili tatu wanagombana, wanamdai, wanauza vitu vyake. Kwa hiyo ili kuepusha hii, nadhani waige kabla ya kuwakopesha wana vikundi, wawapatie elimu kwanza.
Asante sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.